Mtazamaji wa Nteze Media, leo ni siku nzuri kabisa, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa kwanza 2024, siku ambayo ni siku bora kabisa ambapo mashabiki, wapenzi na wale wote ambao wanafuatilia Simba Sports Club wanatamani kujua taarifa ambazo zinajiri kwenye kikosi cha mnyama Simba, wazee wa ubaya ubwela ambao wamerejea nchini Tanzania siku ya jana kutokea pale nchini Tunisia, ambapo tutakuvana mchezo muhimu kabisa wa raundi ya nne dhidi ya CS Sfaxien, mchezo uliopigwa pale dimba la Rades Olympic pale nchini Tunisia. Mnyama Simba Sports Club amerejea nchini Tanzania na akijiandaa safarini kuelekea pale nchini Angola katika jiji la Luanda kuvana dhidi ya Bravo de Maquins ya pale nchini Angola. Mnyama Simba Sports Club ana alama 9 mbele ya CS Sfaxien ambaye huyu anaongoza msimamo akiwa na alama 9, yuko juu pale kwa magoli zaidi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club chini ya kocha wa mifumo FADLU Davids wamerejea nchini wakipiga hesabu zao kuelekea mchezo muhimu kabisa utakaopigwa pale nchini Angola siku tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2024, siku bora kabisa ambapo mnyama Simba anahitaji alama tatu muhimu kujihakikishia nafasi ya kujikita kileleni zaidi mwa msimamo huo wa kundi ambao linaunda CS Sfaxien, Simba Sports Club, Bravo de Maquins pamoja na CS Constantine ya nchini Algeria. Nyama Simba Sports Club mpaka sasa ana nafasi kubwa kwenye asilimia 99.9 kufuzu robo fainali katika duru la shirikisho barani Afrika. Mnyama Simba Sports Club chini ya kocha FADLU Davids wanafanya vizuri kabisa, na ikumbukwe siku tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2025 mnyama Simba alishinda kwa ushindi mzuri kabisa, bao nzuri kabisa iliyofungwa na Jean Charles Ahoua. Miongoni mwa wachezaji kadhaa ambao wamefanya vizuri na wanafanya vizuri zaidi katika kikosi cha Simba Sports Club ni Elie Mpanzu, Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Jean Charles Ahoua, Che Malone Fondoh, Zimbwe Junior, Kapombe, Fabrice Ngoma, Leonel Ateba, Kibu Denis, ambao hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliunda kikosi kilichocheza siku ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza pale nchini Tunisia katika jiji la Tunis kwenye dimba la Rades Olympic. Mnyama Simba Sports Club yupo mawindoni kujiandaa na safari kuelekea pale nchini Angola kukipiga dhidi ya Bravo de Maquins ya pale Angola. Kila laheri mnyama Simba Sports Club, kila laheri wazee wa ubaya ubwela, kila laheri wazee wa kuweka maneno ambao mnafanya vizuri zaidi na mnawakilisha nchi ya Tanzania. Mnyama Simba Sports Club hivi karibuni ataondoka kuelekea nchini Angola kuwafata Bravo.